Hello wadau, naitwa Comrade Ally Maftah, ni mjasiriamali lakini vile vile ni mwandishi wa kitabu cha Mapinduzi ya Uchumi na Ufugaji wa Kuku. Tunawaletea somo linalohusiana na chakula mbadala cha kuku ili kuweza kukidhi mahitaji ya vyakula vya kuku na kuwafanya kuku wako wawe na afya zaidi. Tumekuletea somo linalohusiana na uzalishaji wa hydroponic fodders. Hydroponic fodders ni sayansi ya kuzalisha chakula cha kuku bila kutumia mchanga na kukifanya chakula kidogo kiweze kuwa kingi zaidi na uweze ukawalisha kuku wako na wapate afya zaidi. Kwa leo tupo na mdau na mtaalamu wa mifugo, ndugu yangu hapa atajitambulisha yeye mwenyewe kwa jina lake na moja kwa moja ataenda kwenye somo letu moja kwa moja. Karibu sana.
Kwa jina mimi naitwa Godwin Mbwambo. Mimi ni kijana mjasiriamali lakini pia ni mtaalamu wa masuala ya ufugaji. Hydroponic fodder ni sayansi ya kuweza kuzalisha chakula cha mifugo kwa kutumia nafaka mbalimbali kama vile mtama, uwele, ngano, shairi na nafaka zingine nyingi sana. Na katika uoteshaji wa nafaka hizi huwa tunatumia maji kidogo pasipo kutumia udongo. Teknolojia hii ilianza Afrika Mashariki na mwishoni ikafanikiwa kufika mpaka nchi yetu ya Tanzania. Ni teknolojia ambayo baadhi ya wafugaji ambao wameweza kuitumia imeweza kuwapatia matunda mengi sana, kwa maana wameweza kupunguza gharama ya ufugaji wa kuku ya chakula ambao ni zaidi ya 50% mpaka 75%. Na kwa haraka haraka zaidi inaweza tukaenda kwa faida. Kwa nini leo hii tunapenda kuhamasisha ewe mfugaji mdogo na ewe mfugaji mkubwa utumie teknolojia hii ya hydroponics fodder? Kwanza kabisa, unapotumia teknolojia ya hydroponics fodder inakusaidia wewe kupunguza gharama za chakula. Unafahamu kabisa kwamba kuku mmoja kwa siku ili aweze kukua vizuri na kuweza kutaga vizuri anahitaji apate chakula angalau kwenye gramu 100 mpaka gramu 120. Hivyo kwa wewe mwenzangu ambaye una kuku kama 100 bandani kwako, itakulazimu upate gramu 10,000 mpaka gramu 12,000 za chakula cha kuku, ambao ni wastani wa kilo 10 hadi kilo 12. Faida, kuku mmoja anahitaji apate gramu 100 mpaka gramu 120. Usipoweza kumpatia kuku chakula cha kutosha, hii inapelekea moja kwa moja anaanza kupunguza utagaji na hata ukuaji pia unakuwa ni duni. Sasa kupitia hivi tumeweza kuletea teknolojia hii ya hydroponics fodder ambayo itakusababishia wewe mfugaji uweze kupata faida nyingi zaidi, kwanza kwa kujipatia chakula cha kutosha. Sasa kuku mmoja anakula gramu 100 mpaka gramu 120, kwa maana unapokuwa na kuku 100 lazima utakula gramu 10,000 mpaka gramu 12,000 ambao ni wastani wa kilo 10 mpaka kilo 12. Chakula hichi unapoenda kukinunua dukani moja kwa moja kama Layer Mash, unakuta bei ya sasa hivi inapelekea kwenye 65,000 mpaka 70,000, nafikiri kitu kama hicho ndio bei ambazo zipo.
Ndio, ndio, exactly.
Sasa chakula kama hicho unapokuwa umeenda kukinunua dukani mfuko wa kilo 50 kwa bei hii, unapowapatia kuku 100 inakulazimu kwamba hata ndani ya wiki moja ukanunue mifuko zaidi ya mmoja. Hii inakuwa ni gharama kubwa sana kwa mfugaji. Lakini unapotumia hydroponics fodder itakulazimu tu uende dukani kwenda kununua ngano, ambao ngano moja kilo moja ni sawasawa na shilingi 1,500. Kumbuka pia ngano hii utakapoenda kuiotesha kwenye hizi tray zetu, utaweza kuiotesha kilo moja na kuweza kuzalishia kilo 8. Tunasema inapunguza gharama vipi za chakula? Ni kwa sababu kilo moja ambayo utaweza kuotesha katika tray zetu hizi maalum inaweza kupelekea kupata wewe kilo 8. Unaweza kutumia kilo 3 zako za hii hydroponics fodder ukachukua na mash kilo 8 na ukapata mchanganyiko mzima wa kilo 12 na siku ikawa imepita hivyo. Faida nyingine ya hydroponics fodder ni kwamba haina vumbi.
Kwa
Kwa hiyo magonjwa yanayosababishwa na mfumo wa hewa kutokana na vumbi kupitia teknolojia ya hydroponics fodder yanapungua kwa asilimia kubwa zaidi.
Je, niambie magonjwa gani ambayo yanahusiana na vumbi ambayo yanaweza yakaondolewa kwa kutumia chakula cha hydroponic fodder?
Kuna magonjwa nayozungumzia, magonjwa ni yale magonjwa mengi ambayo yanasababisha mfumo wa hewa kuwa na shida. Kuna magonjwa ya mafua makali kama hata coryza.
Kwa maelezo yako unasema kwamba chakula cha hydroponic fodders kinaweza kupunguza gharama Kwa mfugaji. Je, kwa tafiti yako umeona kinapunguza gharama kwa asilimia ngapi? Je, mfugaji akitumia hydroponic fodder effectively kabisa kwa 100% ana uwezo wa kupunguza matumizi ya chakula au matumizi ya gharama ya chakula kwa asilimia ngapi?
Mfugaji akiweza kutumia teknolojia ya hydroponics fodder anaweza kupunguza gharama za chakula kwa zaidi ya 55% mpaka 75%.
Hiyo, asante sana. Na hii teknolojia unasema imeanzia nchi za magharibi.
Magharibi.
Je, hapa Tanzania hii teknolojia imeanza lini na je, imeanza kuwanufaisha wafugaji?
Teknolojia baada ya kuingia Tanzania miaka 3 nyuma, baada ya wafugaji sasa wale wadogo kuanza kupata hii taaluma na kuanza kuzalisha, wao walikuwa ambassador, walikuwa mabalozi kwa wenzao, na nimeona mpaka sasa hivi baadhi ya mikoa kama Morogoro wanaanza kutumia. Na taarifa nzuri ambayo nimeweza kuziona tuanzia juzi, mashamba mengi ambayo yako mkoa kama Tanga nao wamekuwa wazalishaji wazuri wa hydroponics fodder, na wao wanakiri kwamba inaweza kuwasaidia katika ufugaji wao wa kuku katika kupunguza gharama, hivyo wanapata faida nyingi zaidi.
Ndugu msikilizaji na mpenzi wa chaneli yetu ya Kendo TV, somo letu la hydroponic fodders linaendelea. Mwalimu atakuonyesha kwa vitendo ni namna gani ambavyo unatumia hizi tray zetu. Tray ni hizi hapa, atakuonyesha kwa vitendo. Tunashukuru sana mwalimu, umetueleza kwamba kuna faida hiyo ya kupunguza gharama ya ununuaji wa vyakula, lakini pia kupunguza magonjwa. Je, kuna faida zingine ambazo hii hydroponic fodder inaweza ikamsaidia mkulima wetu aweze kuitumia hii hydroponic fodder kwa faida?
Zipo nyingi sana. Faida zipo kama 15 hivi. Lakini nafikiri nizungumzie zile za muhimu zaidi. Unapotumia teknolojia ya hydroponics fodder, unaweza, ni chakula ambacho kumbuka kina virutubisho na vitamini mara 3 zaidi kuliko chakula ambacho kipo madukani. Sijui ulikwisha kulifahamu?
Ndio.
Okay. Lakini pia chakula hichi kina protini na energy pia zaidi ya mara 3. Kwa hiyo ni chakula ambacho kizuri. Kuku anapokuwa amepata chakula cha protini, anakuwa kwa spidi, anakuwa vizuri. Chakula hichi unapokuwa unakitumia kwa kuku, kinamsababishia mmeng'enyo wa chakula unaongezeka kutoka 30% mpaka 95%. Pia licha ya hiyo, kinyesi hupungua kati ya 5% mpaka 10%. Kwa nini kinyesi kinapungua?
Na.
Kwa sababu unapotumia chakula hichi kinameng'enywa kwa asilimia kubwa ndani, kinatumika zaidi, protini zinatumika ndani ya mwili. Kwa hiyo inapelekea kinyesi kinapungua kutoka 5% mpaka 10%. Kwenye kuku tutategemea kuku aweze kutaga mayai mengi, si ndio? Unapotumia teknolojia hii ya hydroponic fodder, unasababisha unampeleka kuku wako moja kwa moja anaweza kutaga mayai mengi zaidi. Utagaji wa kuku unapungua, lakini pia yai lake linakuwa la njano. Nafikiri mfugaji yote anafahamu kwamba yai linapokuwa na kiini cha njano ni yai ambalo lina moja ya sifa ya kuweza kuingia sokoni kwa spidi. Wateja wengi wanahitaji wapate mayai ambayo yana kiini cha njano na sio kiini cheupe. Kwa hiyo kama wewe ni mfugaji, jitahidi kutumia teknolojia hii, itakusaidia kuingia sokoni kwa kuwa na mayai mazuri yenye sifa ya kuwa na kiini cha njano. Ndiyo kaka.
Kuna katika maelezo umeeleza zaidi kuhusiana na matumizi ya ngano kwenye uzalishaji wa hydroponic fodders.
Na
Zaidi ulivyozungumza kuhusu matumizi ya nafaka zingine. Je, ni kwa nini ngano inatumika zaidi kuliko nafaka zingine?
Okay, sawa. Tumekwisha kuzungumzia nafaka zaidi ya nafaka 5, si ndio?
Ndio.
Tumesema kuna ngano, kuna mtama, kuna uwele, kuna shairi. Zote hizi ni nafaka ambazo zinatumika kutengeneza chakula chetu cha hydroponics fodder. Kwa nini tunapenda kutumia ngano? Ni kwa sababu ngano inakuwa ina crude protein nyingi. Ina crude protein kama 22 kutofautisha na nafaka zingine. Ukiangalia nafaka kama mahindi ina crude protein 15. Unaona? Kwa hiyo kwa kuku yeye mwenyewe binafsi anahitaji apate crude protein angalau kwenye 15 na isizidi kwenye 25. Nafaka zote hizi hapo ukiziangalia yenye crude protein nyingi ni ngano. Kwa hiyo ngano ni bora zaidi kumpatia kuku kuliko hata mahindi.
Ndugu mtizamaji wa chaneli yetu ya Kendo TV, umeambiwa na mtaalam kwamba ili upate kodi protini nyingi inatakiwa utumie ngano. Mtaalam, tuambie ni vitu gani vinavyohitajika kwenye uzalishaji wa hydroponic fodders?
Moja ya mahitaji ambayo muhimu ambayo unatakiwa kuwa nayo ni mbegu. Unapaswa kupata na mbegu nzuri, Mbegu ambayo haijaoza, ambayo ukiipanda ipo tayari kuota. Lakini jambo lingine ni pampu au sprayer. Lazima uwe na pampu au sprayer, ambayo sprayer hii itakuwa inakusaidia wewe kumwagilia. Kumbuka hydroponics fodder inamwagiliwa maji kidogo kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya tano au mpaka utakapoendelea kuweza kuivuna. Kitu chingine ni virutubisho. Unapaswa kuwa na virutubisho mbalimbali. Kuna virutubisho vingi vya mimea kama booster, lakini hakikisha kwamba unatumia kirutubisho kizuri ambacho kirutubisho hicho hakina sumu, hakina viambata sumu ambavyo vinaweza kuathiri ukuaji wa hiyo mbegu, lakini pia hata afya ya kuku kwa ujumla. Jambo lingine ni tray za plastiki maalum. Kuna tray za plastiki maalum nzuri ambazo zinakuwa tayari zimetobolewa mashimo. Tray hizi kama umechunguza vizuri ni ya plastiki, material mazuri ambayo inapelekea hii tray iweze kudumu kwa muda mrefu na pasipo kuharibika. Unapochukua tray hii unaweza kuitumia kwa muda mrefu sana, zaidi hata ya mwaka mmoja. Unapoangalia pia hapo unaweza kugundua kuna mashimo. Haya ni mashimo maalum kwa ajili ya kuweza kuruhusu maji yatoke kipindi unachokuwa unamwagilia. Tray hii moja unaweza kuiweka kilo 1 na ikaweza kutengeneza kilo 8. Jambo lingine la muhimu ni nguzo. Unapaswa kuwa na nguzo au fito ambazo zitakusaidia wewe kutengeneza kichanja cha kuweza kuhifadhi hizi mbegu. Kumbuka unaweza ukazipangilia ikawa ni ya kwanza, ukaweka na nyingine ya pili, ya tatu kwenda juu, hivyo hivyo katika sehemu pembezoni mwa banda lako. Jambo lingine la mwisho la muhimu la kuzingatia unapotengeneza hydroponics fodder, unapaswa kuhakikisha unapata sehemu nzuri, sehemu ambapo ina kivuli, hakuna jua kali ambalo linaweza likamulika katika ile eneo na kupelekea mbegu kuweza kukauka.
Ndugu mtazamaji wa chaneli yetu ya Kendo TV, umesikia mtaalamu alichosema, vifaa vyote vinavyohitajika kwa ajili ya uzalishaji wa hydroponic fodder. Ukihitaji vifaa hivyo, utatutafuta kwa namba ya simu iliyopo hapo, tutakusaidia kuvipata hivyo vifaa. Lakini mtaalamu ulisema pia kuna chlorine inahitajika ili kwa ajili ya umeitaja?
Ya, lazima uwe na moja ya chlorine inakusaidia kuua wadudu, vijidudu.
Ya. Pia ukihitaji chlorine, ukihitaji maelezo zaidi tutafuta kwa namba ya simu iliyopo hapo. Hydroponic fodder inazalisha chakula cha kilo 1 inapelekea kwenye kilo 8. Ukiweka humu ngano yako kilo 1, basi utapata chakula cha kuku cha kilo 8. Kwa hiyo peke yake inaweza ikakusaidia kupunguza gharama za ulishaji wa kuku wako na kupata kuku wenye afya bora, kwa sababu hii mimea ina kodi protein nyingi. Ndugu mtazamaji wa chaneli yetu ya Kendo Studio, umeshapata kujua faida za hydroponic fodders, umepata kujua namna ya kuzalisha hydroponic fodders na utaratibu, vifaa vyote vinavyohitajika kwa ajili ya uzalishaji wa hydroponic fodders. Endelea kufuatilia chaneli yetu ya Kendo Studio uweze kujua vizuri kabisa mpangilio wa kuanza kuizalisha hydroponic fodders na namna ambavyo wafugaji wanafaidika na uzalishaji wa njia hii mbadala wa chakula cha kuku.
Usisahau kusubscribe channel yetu ya Kendo Studio uweze kujifunza mambo mengi hasa kuhusu ufugaji wa kuku.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Kendo Studio na kuminya alama ya kengele ili upate taarifa zaidi. Karibuni sana, tutaendelea na masomo mengine kwenye episodi inayofuata. Asanteni sana na karibuni sana.